Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kwako ambaye bado unaendelea kutufuatilia kupitia Mjini FM, lakini pia kupitia Dizzim Online, bado tuko ndani ya viwanja vya Sabasaba kuendelea kujua yale hasa ambayo yamefanyika kwenye maonyesho haya tangu kuanza. Na hivi hapa tumeweza kufika kwenye banda la Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Wao ni moja kati ya watu ambao wamehusika kwa kiwango kikubwa kuratibu ili banda la Zanzibar ambalo wafanyabiashara wengi wa Zanzibar walikuwa hapa. Tunataka tujue kwa ujumla tangu maonyesho kuanza mpaka Jumapili ya leo, namna ambavyo wizara mmeweza kufanya kazi kuwafikia watu, lakini hata muamko wa watu kwenye banda lenu imekuwaje? Habari?
Haya, nzuri.
Tunataka tufahamu majina yako, lakini pia kwenye wizara wewe unasimama kama nani?
Jina langu naitwa Asha Haji Khamisi, ni afisa masoko kutoka Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, ambapo sisi wizara ni waratibu nzima ya maonesho katika banda la Zanzibar, maonesho haya Sabasaba 47 ya Sabasaba ambayo tunaratibu. Katika uratibu tunashirikisha watu, yani taasisi, kampuni binafsi pamoja na wajasiriamali, ambapo wao ndo walengo wakuu katika maonesho haya. Na lengo la kuwashirikisha wajasiriamali ni kuweza wapate elimu kwanza, taaluma, wasome kupitia sehemu tofauti, kwa sababu ndani ya maonesho kuna mabanda tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza akagain experience kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini chengine waweze kujitafutia masoko na kujitangaza kibiashara. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar, wajasiriamali wetu kwa upande fulani wameweza kuimprove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza katika banda letu la Zanzibar, katika utembeleaji, kiufupi alhamdulillah tumepata watembeleaji wengi, na hususan siku ile ya Sabasaba watembeleaji walikuwa ni wengi sana, zaidi ya watembeleaji mseme wenza wakafika hata 800 kwa siku ile walitembelea banda la Zanzibar. Kwa hiyo ni wengi sana, na kwa siku za kawaida walikuwa wakitembelea wapo nafika 300, siku nyingine kama za weekend wafika 500. Kwa hiyo ni hali nzuri kwa upande wetu wa Zanzibar. Na katika Wizara ya Biashara tuna taasisi tofauti ambazo zimo ndani ya maonesho haya. Mfano tuna ZRA, tuna ZBS ambao ni Zanzibar Bureau Standard, au wanashughulika zaidi, ni taasisi ya viwango Zanzibar ambao zaidi wanaangalia viwango. Kwa hiyo hawa wanawapatia wajasiriamali ambao wale wana vigezo, wanawapatia fursa tayari, wanawapatia zile nembo ambazo wanaweza bidhaa yao wanaweza wakaiuza sehemu yoyote. Kama mfano kwa tuseme Tanzania bara huku tuna TBS, lakini kwa kwetu tuna ZBS, lakini vile vile tuna BPRA ambao wao wanashughulika na mambo ya usajili wa biashara pamoja na mali. Kwa hiyo ili katika kuweza kuwafanya wajasiriamali wetu wawe formality, kwa hiyo hii BPRA wao wanasajili wajasiriamali ili kuweza kuwafanya wawe formality na bidhaa zao ziweze kujulikana. Kwa hiyo katika kuwashirikisha wajasiriamali wetu, kabla hatujawapa fursa ya kushiriki, kuna vigezo ambavyo tulikuwa tumevizingatia zaidi, kuangalia standard za bidhaa zao katika mambo ya packaging, kuangalia hizi formality za bidhaa, kwa sababu maonesho ni ya kimataifa, wanapita watu kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo lengo ni kwa improve na kuweza kuuza bidhaa zao sio ndani tu ya Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Na kwa mwamko, idadi ya watu ambao wameweza kufika na kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwenye hizo taasisi tofauti tofauti ambazo ziko kwenye wizara, unaamini mmefanikiwa sasa kwa katika yale malengo ambayo mlipanga, tukifika Sabasaba basi tunatamani tuwe hapa na hapa na hapa?
Kwa upande fulani ndiyo tumeweza kufanikiwa, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanatembelea walitaka wingi, wasema walitaka kujua hii Wizara ya Uchumi wa Bluu, ambapo walipata information zao nyingi kwa vile wenyewe walikuwa wapo hapa wameshiriki. Kwa hiyo kiufupi lengo limefikiwa. Kwa tunakotoka nyuma na kwa sasa ni mtazamo tofauti. Kwa hiyo kuna improvement za taasisi, banda letu zima kwa ujumla, taasisi pamoja na wajasiriamali wetu.